Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inshallah tunaendelea darasa yetu la Qaidatu Baghdadia. Ikiwa kama ni mara ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment ili angalau darasa zetu zipate iwe ni sababu ya kufikia kwa haraka sana inshallah. Inshallah leo tuko kwenye darasa yetu hii inayofuatilia ni ana alifu hamza alifu afu ikawa inafataa kusimama. Alifu, angalia hiyo fataa hapo, nitafuta na fataa ambayo tumezipita huko nyuma, hiyo imetumia kusimama. Kwa kama imetumia kusimama hapo, alifu baada ya kuitwa a inaitwa a, unavuta kidogo a, alifu hamza fa, alifu fataa kusimama a, nuni fataa na ana, alifu fata a wau sekinau wau ikiwa si inaitwa u wau sekinau au na wau dhumma u wau sekinau u nuni fata na una alifata a yesekinai ai nuni fata na aina i alifu hamza kasira i alifu kasira i yesekinai i nuni fata na ina. Hapo naona mmeshaelewa hapo. Alifata a alifata kusimama a nuni thumma ten nun a nun, ambapo tumeshasoma hizo nuni thumma ten nani hapa zote tumeshaisoma. Alfataha kusimama ndio ilikuwa hatujasoma, lakini alfataha tulisoma. Alfataha tunaifahamu. Kwa hiyo alifu ikiwa na fatha inaitwa a. Sasa ikiwa fataha kusoma ndio a. Hapo wa usekinau u au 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 au, kwa sababu kuna wau sekina au au, hiyo hapo ana auna ana auna una aina ina anun. Unaona bana, unaona hiyo be hapo kuna alifu hapo, be ina alifu, be fata be fata ba, afu kwa kuna alifu ba, unavuta kwa sababu kuna alifu mbele kama unavyoiona hapo. Be ni tofauti na hapo ilivyokuwa hapo. Be hapo iko tofauti kidogo, ni ba kwa sababu kuna alifu mbele. Kwa hiyo kama kuna alifu mbele, be inaitwa bana bana ba, inaitwa ba, na hiyo nuni fata huko bana bau be fata bao sekinau bau bauna bu kama buna be thumma bu wa sekinau bu nifata na buna baina bina banun. Unaona tana tauna tuna taina tina tanun thana thauna thuna thaina thina thanun jana jauna juna jaina jina janun hana hauna huna haina hina hanun khana khauna khuna khaina khina khanun. Naona umeshaelewa hapo. Huko kote kulikobaki ndio hivyo hivyo, unasoma hivyo hivyo. Na hii darasa hapa hii itakuwa hii ndio darasa ambayo hii ni ya mwisho. Tutaingia katika Suratul Fatiha. Sasa kwenye kuna baadhi ya herufi ambazo ilikuwa hatujazisoma kwenye mimu na nuni. Mimu ikiwa na sekna inaitwa m, mimu sekna m, nuni seknan, nuni mimu seknam, nuni seknan. Unaona hapo katika hapo mbele, funua funua hapo kwenye huku mbele hapa, kama namba 9 hivi kitabu nilichokuwa nacho namba 8, kuna hii iliyoandikwa ana kum kum kum, hiyo kafu a alifu hamza fata alifu fata kusimama a nuni fata na ana kafu dhummaku mim sekinam ana kum. Unaona Hapo ndio ilikuwa na kuonyesha kwamba mimu ikiwa na sekne inaitwa m, mim sekne m inaitwa m. Nuni nayo ikiwa na sekne inaitwa n, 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 inaitwa n. Nuni seknen n, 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 baada ni n, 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 n. Inshallah tutaingia katika darasa inayofuatilia, tutaingia katika Suratul Fatiha inshallah, ili angalau tusome Qur'an. Hapo ikubwa ni kutwalii sana huko nyuma, huko na uwezo jinsi hapo ulivyoelekezwa unaweza kusoma vizuri huko nyuma kote kote, tena ukasoma hata zilizobaki ambapo kufundisha unaweza kuzisoma, lakini kama ukijitahidi kufuata maelekezo kama hayo ambayo umeshaelekezwa inshallah. Darasa inayofuatia tutaingia katika Suratul Fatiha inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.